Ama kwa mwanamke anachozuiliwa ni kufunika uso na kuvaa soksi za mikono, hatakiwi. Lakini nguo haina masharti kwake, yeyote ile anaruhusiwa kuvaa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa ustadhina Muhammad sallallahu alayhi wasallam khatamil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ayuha alhadirun, usikum wa nafsi awwala bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu tuliohudhuria katika mafundisho ya hija kwa anwani ya semina, niwatakie amani ya Rahmani, kudra zake Manani, pamoja na ulinzi wa kahari zitufunike sote kwa pamoja. Baada ya dua hiyo na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nirudi tena kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tushikamane katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio ya mwanadamu katika hii dunia na safari nzima tuelekeayo akhira, kama hayatokufungamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hakutokuwa na mafanikio. Ndugu zangu tuliohudhuria katika semina yetu ya leo, leo tunaingia katika mpangilio mwingine wa semina yetu baada ya mlezi mkuu wa taasisi hii ya Tauhid Development Network, shekhe wetu, mwalimu wetu, Mungu ampe afya njema na uhai wenye kheri na yeye daima, Sheikh Muharram Juma Doga, akiwepo mbele ya macho yetu. Tunategemea kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atatufikishia yale ambayo tunatarajia kwake kutufikishia. Miongoni mwa hilo ni swala zima la ibada ya hija. Ni vipengele vipi ambavyo kwa hujaji akivifanya hivyo hija yake itakuwa ni yenye kutimia? Niwatakie usikivu mwema wa mada hiyo iliyoandaliwa na shekhe wetu. Matumaini yangu ni kwamba kutokana na uzoefu na ujuzi aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala tutaweza kupata faida kubwa, na nitegemee kwamba kama ada yetu ilivyo, huwa tuna kalamu na karatasi kwa ajili ya kukusanya yale madogo madogo ambayo ni muhimu yatakayoweza kuhifadhika katika madaftari yetu. Kheri na baraka iwe kwako ewe uliohudhuria katika semina hii. Moja kwa moja namkaribisha Sheikh Muharram Juma Doga ili aanze na kuendelea na mada yake. Sheikh Muharram Juma Doga, karibu. Waliokuweko mbele yako ni mahujaji watarajiwa wa taasisi yako Tauhid Development Network, kutaka uwazindue na uwafahamishe kuelekea katika ukamilifu wa ibada yao ya hija. Karibu sana Sheikh.
Alhamdulillah alladhi farada alaina alhajj fi al-umri marra kama awjaba alaina al-umra. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina Muhammadin khayri man bayyana wa waddaha alhajj wal umra alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil liqa. Wa ba'd. Ndugu Waislamu, ndugu mahujaji watarajiwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Kuna haja ya kuchukua muda wa kueleza vilivyo nje ya mada yetu, bali moja kwa moja tuingie katika mada kusudiwa. Madhumuni ya mada hii ambayo nitaitoa kwenu ni kuwasogezea karibu yale ambayo kama utayatekeleza hija umeipata. Hayo ndiyo ambayo tunayoyakusudia insha Allah kuwafikishia. Kwa dondoo tumeyakusanya katika vipengele vifuatavyo: maana ya hija, masharti ya kuwajibika hija na umra, nguzo za hija, nguzo za umra, wajibu wa hija pia wajibu wa umra, wajibu wa kuzunguka Al-Kaaba, wajibu wa kwenda sa'i kati ya Safa na Marwa, wajibu wa kusimama Arafa. Baada ya hapo tutagusia sunna za hija na umra. Kama tutapata muda tunaweza tukagusia pia yaliyokuwa karaha katika hija na yaliyo karaha katika umra, lakini insha Allah hatutayasahau yaliyo haramu kwa mtu tayari yumo ndani ya ihram. Hayo kwa ufupi ndiyo tutayofahamishana, na mengine yawezekana yakaingia katika kuulizana. Neno alhajj ni tamko lililo katika lugha ya Kiarabu, nalo lina maana kadhaa ikiwemo kukusudia. Hii katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Kukusudia, kuna waliochanganua na kuna walioacha katika neno kukusudia. Waliochanganua wanasema kukusudia kilicho bora, na maana hii pengine ndiyo iliyoipa haki ibada hii inayokusudiwa nyumba ya Mwenyezi Mungu ikapewa jina hili, kwa sababu nyumba ya Mwenyezi Mungu ndicho kitu bora. Ama umra maana yake ni kutembea, ni kuzuru, ni kumtembelea fulani. Na hapa tunaposema umra tunakusudia kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwa jina lingine inaitwa Al-Kaaba. Maneno yote haya yanataka yatuambie kumbe hija iko Maka tu na wala. Kabla sijazungumzia masharti, ningependa nitoe tofauti katika maneno ya kisheria huku katika fiqhi kati ya neno sharti, nguzo na wajibu, hasa katika somo hili la hija. Sharti ni kitu ambacho endapo kitakosekana, basi hicho kilichowekewa masharti nacho kitakosekana. Lakini si lazima kwa kuwepo sharti kilichowekewa masharti kiwepo au kikosekane, eti tu sharti lipo. Mfano, udhu. Udhu ni sharti ili sala iwe sahihi. Ina maana kama utasali usipokuwa na udhu hakuna sala, kwa sababu sharti limekosekana. Lakini hakuna ulazima kwa vile udhu unao basi usali. Si lazima. Unaweza ukawa na udhu wako ukabaki bila ya kusali. Hii ndiyo maana ya sharti. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya sharti, maana yake ni kitu muhimu sana katika ibada hiyo, kwani kukosekana kwake ndiyo kukosekana kwa hiyo ibada husika. Lakini la msingi hapa kukumbusha, sharti si sehemu ya kinachowekewa masharti. Sharti ni kitu kingine, na kinachowekewa masharti ni kitu kingine. Tulipotaja udhu kuwa ni sharti la sala, nadhani tunakubaliana sote kwamba udhu sio sala. Hii inatuonesha kwamba sharti ni kitu kingine na kinachowekewa masharti ni kitu kingine. Hii ni sharti. Nguzo ni sehemu ya kitu hicho, kwa maana kwamba endapo itakosekana, basi maana yake hicho kitu bado hakijawa. Tunaposema nguzo ya nyumba, basi maana yake hiyo nguzo ni sehemu ya hiyo nyumba, na kama tutazivunja nguzo hizo, na nyumba itakuwa imevunjika. Lakini tunaweza tukapata baadhi ya nguzo ikabaki ukamilifu wa hiyo nyumba, kwa sababu kwamba upande fulani nguzo hakuna, kwa hiyo kukaenda mrama au pengine kukabomoka huko na sehemu nyingine kukabaki. Ili ikae sawa, tukamilishe nguzo zote. Na hivi ndivyo ilivyo katika hija. Nguzo za hija lazima tuzikamilishe. Tusipozikamilisha itabaki bado hatujaikamilisha mpaka hapo tutapoileta nguzo iliyobaki. Tutakuja tuone mifano tunapokuja elezea nguzo, pale inapokosekana moja ya nguzo hizo, hija itakuwaje? Ama wajibu katika hija ni kile ambacho unatakiwa ukitekeleze, na usipokitekeleza utawajibika kuchinja. Hiyo inaitwa wajibu. Hii ndiyo tofauti iliyo kati ya nguzo, sharti na wajibu katika hija. Tukianza na masharti, sharti zinagawika katika sehemu kuu mbili. Kuna sharti la kuwajibika, kwamba hicho kitu sasa kwako ni wajibu, lakini pia kuna sharti la kuwa hicho kitu ni sahihi, sawa kiwe wajibu kwako au si wajibu, lakini kwa kuwa umekitekeleza katika misingi hiyo kitakuwa sahihi. Sharti za hija ziko tano. Sharti za hija ziko tano kwa ujumla wake. Ya kwanza ni Uislamu. Ya pili ni kufikia baleghe. Ya tatu kuwa na akili timamu. Ya nne kuwa muungwana. Na tano kuweza. Haya ndiyo masharti yanayotakiwa yapatikane katika hija. Kukosekana kwa haya ndiyo kukosekana kwa hija, lakini si lazima kukamilika kwa haya mtu ahiji. Anaweza akawa Muislamu, balighi, mwenye akili timamu, muungwana, uwezo anao, lakini asihiji. Uislamu ni sharti kwa pande zote mbili tulizozisema mwanzo. Ni sharti ili hija iwe sahihi. Kwa maana hiyo, asiyekuwa Muislamu kama atahiji, hija yake si sahihi. Lakini pia ni sharti ya kuwajibika. Asiyekuwa Muislamu hija kwake si wajibu. Na hii ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema buniyal islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Kwa hiyo kuna Uislamu huko hapa. Uislamu huu ukajengwa juu ya hizi nguzo tano. Kukosekana kwa Uislamu ina maana hizo nguzo sawa na hakuna.
Umefanya ukufanya bure tu, mithali haukuwa Muislamu. Kwa hiyo zote zilizotajwa miongoni mwa hizi nguzo zenye kubeba Uislamu ni lazima awe muhusika wake ni Muislamu. Pili, kubaleghe. Huku kubaleghe ni sharti ya kuwajibika tu, lakini sio kuwa sahihi, kwa maana kwamba mtoto aliye chini ya baleghe kama atahiji, awe yeye mwenyewe au kuna mtu anayemuhijia, hija yake itakuwa sahihi, lakini si wajibu. Kwa maana kwamba atapokuja kuwa baleghe, tutasema wewe bado haujahiji, kwa sababu ulipohiji ilikuwa kuna sharti limekosekana, nalo ni kubaleghe. Pia akili timamu, akili ni sharti la kuwajibika. Kwa asiyekuwa na akili, hata kama atahiji au akatokea mtu akamhijia, hajatosha, hajaondoa uwajibu unaomhusu, itakuwa bado uwajibu wake uko pale pale siku atayopata akili akatekeleze. Uungwana, kitu ambacho sasa hivi hatuna, lakini sio kimefutwa, kwa vile sababu zake bado zipo, na kwa muda wa kuwa sababu ipo, basi kilichowekewa sababu lazima kitakuwepo. Sababu zake ni kuwepo Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ikatokea tofauti kati yao, wakapigana, wakatekwa wasiokuwa Waislamu. Hapa sababu ya kumfanya huyo aliyetekwa kuwa ni mtumwa tayari ishapatikana. Nategemea maamuzi ya kiongozi namna gani atavyoamua. Kwa hiyo hatuwezi tukaifuta tukasema haipo. Kuifuta kwake maana yake katika uso wa dunia kwa hakuna asiyekuwa Muislamu, wote wawe Waislamu. Hapo tunaweza tukafuta, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo yafute mafaili yatayofuta hilo, lakini uhalisia wake bado upo. Ama kuweza, ambalo ni sharti la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliulizwa baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Walillah, na Allah anayo haki, ala nnasi, iliyowajibu juu ya watu, hijjul baiti, kuikusudia nyumba kwa ibada ambayo ni Kaaba. Man istataa, mtu wenyewe ni yule mwenye kuweza, ilaihi sabila, kupata njia ya kufika kwenye hiyo nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaulizwa, kitu gani istitaa, huko kuweza ndio kufanyaje? Akasema azadu warahila, ni kupatikana masurufu, yani gharama za safari kwenda na kurudi kwa matumizi yako yote, halafu ukapata na cha kukuendesha huko na ukarudi. Hicho ndicho istitaa kwa tafsiri hii. Lakini utakuta neno hili kati ya wana wazuoni wametofautiana kufasiri istitaa ni kitu gani. Kilichowafikisha hapo, Kwamba hii tafsiri iliyotolewa hapa si wote wamekubali kwamba ilikuwa ni sahihi tamko hili Mtume kalitoa. Kwa maana hiyo tutakuta kuna kambi mbili katika kufasiri neno istitaa. Kambi moja inasema tunaposema kuweza, maanake ni kuweza kwa nguvu. Mithali wewe unayo nguvu, umzima wa afya, basi hata kama hauna senti 10 mfukoni, wewe hija kwako ni wajibu, kwa sababu unao uwezo wa kujitafutia kibarua humo upitamo siku hata siku mpaka unafika huko, cha kuweza kukufikisha huko. Kwa hiyo tayari kwako uwezo upo. Na haya ndio maelezo ya Imamu Maliki. Imamu Maliki kwake kuweza maana yake ni kuwa na afya, umzima, basi wewe una uwezo. Sina pesa, pita ukifanya kibarua njiani utafika. Ama katika madhhabi Shafii na pengine na kadha maimamu wengine wako pamoja na yeye, wanasema kwamba tulichokitilia shaka kwamba hiki kweli Mtume kasema hiki au hakusema, ni bora kukitumia hicho kuliko kutumia maoni yako, kwa sababu inawezekana kwamba kweli Mtume kasema, isipokuwa kile tulicho na uhakika kaongopewa, hicho hatukitumii. Sasa hapa kuitumia hii ni bora zaidi. Sasa tunapoenda na maana hii, neno istitaa lina vipengele kadhaa, vinaweza vikafikia kwenye 7 hivi. Cha kwanza, kuwepo hayo masurufu tuliyoyasema, uwe unao uwezo wa gharama za safari kwenda mpaka unarudi. Pili, kuwa na kipando cha kukufikisha huko ukafanya shughuli hizo ukarudi. Lakini sharti hili si kwa kila mtu. Masharti haya mawili yanamuhusu yule aliye nje ya mji wa Maka, anayetoka mbali ya mji wa Maka. Lakini mtu wa pale pale sharti hili halipo, hahitaji cha kupanda wala hahitaji kuwa na masurufu. Mwenyewe kutwa mzima nakula nini, na yuko pale pale. Kwa hiyo huko kwake masharti haya mawili hayapo. Sharti lingine, amani. Lazima awe na uhakika wa amani na usalama wa safari yake kwenda mpaka atarudi. Kama litatokea la dharura, ni jambo la kawaida ambalo mtu aliweza kalipangia. Lakini anapoelewa kuwa njia haina amani kwenda mpaka kurudi, labda kuna vita au kuna majanga yoyote yaliyotokea yatayomfanya aathirike, ima ashinde kufika au pengine apoteze maisha. Ikiwa ni hivyo, huyu kwake hija kipindi hicho si wajibu. Lakini kingine, uwezo wa kwenda na kufika huko. Mtu anaweza akapata gharama za kwenda na kurudi, pia kipandwa na njia ikawa iko salama, lakini ule uwezo wa yeye kupanda chombo akafika huko kunakohitajika, iwe ni mnyama au chombo, uwezo huo hana. Na haya ni kawaida katika maumbile ya watu. Namkumbuka mtu mmoja hivi sasa hivi ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Yeye Mwenyezi Mungu alimpa mtihani wa kuwa hawezi kupanda gari. Sio kama hawezi, lakini kama atapanda gari basi akifika huko anakoenda lazima afikie hospitali. Hoi bin Tabani, hamjui aingiaye wala atokaye. Safari zake kazidi, basi kapanda baskeli.
La, basi atembee kwa miguu. Haya, wewe toka Tanzania kwa basikeli uende Saudia, haiwezekani. Kwa hiyo kwa mtu wa namna kama hii, kwake hija si wajibu. Tutakuja tuone uwajibu wake ukoje. Pia kama ni mtu mwanamke, basi ni lazima awe katika msafara huo amefuatana na aliyekuwa maharimu yake, yani kama vile kaka yake, mjomba wake, baba yake, ili mradi aliyekuwa maharimu yake au mumewe. Na kama hao watakosekana, basi kuwe kuna wanawake walio waaminifu kuanzia wawili kuendea mbele, ndio wanaofuatana nao. Endapo haya yamekosekana, kwake si wajibu hija hiyo. Lakini pia kuwepo vitu muhimu vinavyohusiana na maisha ya binadamu katika safari yake kwenda na kurudi. Mle kawaida mwatazamiwa vitu hivyo kuwepo na kwa gharama nafuu, kwa maana kwamba gharama ile ambayo kawaida ndiyo vitu hivyo vinauzwa. Kwa mfano, kama amepanda gari, basi awe na uhakika sehemu za njiani kupata petroli, awe na uhakika wa kupata chakula njiani humo anamopita, na kama alikuwa amepanda mnyama, basi awe na uhakika wa kumpatia chakula mnyama wake humo apitamo, pia yeye mwenyewe. Hizi zote lazima ziangaliwe. Endapo njia aipitayo haitampatia mahitaji haya ya lazima, basi hiyo safari itakuwa kwake si wajibu. Kuweza kunagawika katika sehemu kuu mbili. Kuna kuweza binafsi na kuna kuweza kwa kumtumia mwingine. Kuweza binafsi ndio huyu tuliyemweleza hapa nyuma, huyu kaweza mwenyewe binafsi kwenda. Lakini yule tuliyemsema pale asiyeweza kubaki juu ya mnyama mathalan au juu ya chombo, hawezi harubu za safari, huyu hawezi yeye mwenyewe. Lakini kama uwezo wa kumgharimia mtu aende akamuhijie anao, wajibu kwake utakuwepo, amgharimie mtu ataeenda kumuhijia, kwa sharti huyu aendaye kumuhijia awe yeye tayari hija yake ameshafanya, isiwe yeye mwenyewe bado hajahiji, anahiji hija ya mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika hijjatul wadaa, yani hija ya kuaga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hija isipokuwa ni hiyo moja, zilizosalia zilikuwa ni umra tu. Akatokea mtu mmoja akisema labbaika an Shubruma, labbaika an Shubruma, kwa maana kwamba anamuitikia Shubruma mwenyewe pale hayupo. Mtume akamuuliza yule mtu, huyu Shubruma kwani ni nani? Akasema ni ndugu yangu. Akamuuliza, wewe mwenyewe umeshahiji? Bado. Akasema basi kwanza hiji wewe mwenyewe, halafu muhijie Shubruma. Kwa hiyo inaonesha wazi kwamba huyo unayempa akakuhijie, hakikisha kuwa mwenyewe tayari alishahiji, vinginevyo hija hiyo inakuwa ni yake na si yako wewe.
Ama yule ambaye aliyekuwa na uwezo wa kwenda yeye mwenyewe haruhusiwi kumpa mtu kwa niaba hata kidogo, lazima aende yeye mwenyewe. Hebu tuangalie haya masurufu nayo yakoje. Masurufu tunayoyasema hapa ni lazima yawe yamezidi katika mahitaji ya lazima kwa mtu huyu na familia yake hapa nyumbani, kwa maana kwamba watoto nyumbani hawatakosa chai kwa sababu baba kaenda hija. Pia kama alipanga, mwenye nyumba hakosi kodi yake kwa sababu mpangaji kaenda hija. Lazima apate. Kwa hiyo yale mahitaji ya lazima katika familia yake yakamilike, kilichozidi kinapomruhusu kwenda huko, hiki ndicho tunachokieleza hapa. Labda kuna swali. Je, endapo huyo mtu mkononi hana kitu, lakini nyumba anayo, kama atauza nyumba anaweza akaenda hija na akarudi, lakini nyumba itakuwa hana. Je, auze ili aende hija na kurudi? Tunasema hapana. Tumesema kwamba kiwe kimezidi kwenye mahitaji yake ya lazima, yakiwemo kuishi. Kama ni nyumba yake ni hiyo tu, hatumwambii auze watoto watafute pa kukaa ili aende hija na arudi. Hapana. Lakini hali ni hiyo hiyo endapo kama alikuwa na gari, ni hiyo tu ambayo ndiyo inayomsaidia katika harakati zake za kimaisha, hatumlazimishi auze ili aende hija. Isipokuwa kuna baadhi ya wana wazuoni wanasema huyu mtu tunamwangalia huku atokako, ana familia au hana, kwa maana kwamba huko aendako popote atapoishi kwake kutakuwa ni sawa, huko hana kinacho muhusu. Huyu tunaweza tukamwambia uza, kwa sababu wewe uko hapa uko kule ni sawa sawa tu. Lakini huyu aliyekuwa na familia hapa, ni wajibu kuitunza familia. Kwa hiyo huyu tunamwambia hapana, siuze. Nyumba si ili mradi nyumba, bali ni nyumba inayowiana na muhusika. Kila mmoja na hadhi yake katika jamii. Kwa hiyo tunasema awe na makazi kulingana na hadhi ya mtu huyo katika jamii. Asiwe amekaa kwenye makazi duni kwa sababu apate kwenda hija. Sio hivyo. Kwa muda wa kuwa yeye makazi kama hayo hayawiani naye. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nazilu nasa manazilahum, wawekeni watu katika vyeo vyao. Ni kitu muhimu kabisa, kila mmoja kuwa kulingana na hadhi yake. Nadhani kwa ufupi, huku ndiko kuweza. Kuweza ndiko huku, na kuweza ndilo sharti la mwisho tuliolieleza katika masharti matano: Uislamu, kubaleghe, kuwa na akili timamu, uungwana na kuweza. Haya ndio masharti. Sasa tunagusia nguzo. Nguzo za hija pia nazo ziko tano. Ya kwanza ni kuhirimia, ya pili kusimama Arafa, tatu kuzunguka Alkaaba, nne kwenda mbio kati ya Safa na Marwa, tano kunyoa au kukata. Kuhirimia.
Kuhirimia maana yake ni kuingia katika ibada ya hija au umra. Na kuingia katika ibada, kinachokuingiza ni kukusudia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyati, hakika si vingine matendo ni kwa nia. Nia katika matendo ina nafasi kubwa sana. Kwanza inatupa tofauti kati ya ibada na ibada. Kuna ibada iliyokuwa wajibu na kuna ibada iliyokuwa sunna. Kinachotenganisha ni nia. Mfano, mtu unaweza ukaamka asubuhi, unawajibika uoge, na asubuhi hiyo ilikuwa ya Ijumaa, ni sunna kwako kuoga. Kuoga ni kule kule. Kama utakusudia au utaleta nia kuoga kwako, sunna ya Ijumaa itakuwa wajibu wa kuoga bado haujaondoka, kwa sababu nia yako ilikuwa ya sunna ya Ijumaa. Umuhimu wa nia. Lakini pia inatutenganishia nia kati ya matendo ya kawaida na matendo yalikuwa ibada. Mara nyingine matendo yanashirikiana ya kawaida na ya ibada. Tuchukulie mfano huo huo wa kuoga. Wacha nioge kutoa jasho hili, alafu kutoka hapo taenda kwenye Ijumaa. Hapa sunna ya Ijumaa ukupata, ulichooga ilikuwa kutoa jasho, ukufanya ibada. Kwa hiyo hautapata thawabu kwa uogaji huu. Lakini uogaji huo huo kama utasema nanuia sunna ya kwenda kwenye Ijumaa, thawabu utapata na usafi unao. Innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo nia ni kitu muhimu kabisa katika matendo yetu ya kila siku. Unaweza ukatoka huko ukaenda kwenye msikiti fulani, ukaona labda wakati wa sala haujafika, ngoja nipumzike kabisa hapa, ningojee sala. Na akaja mwenzako kwa muda huo huo akaleta nia ya itikafu mpaka swala. Wewe hauna thawabu hapa mpaka hapo unapokuja kuswali, lakini huyu aleta itikafu, kila anachokifanya hapa, awe kafanya kitu awe kakaa tu, na kile kile ambacho wewe umekifanya yeye atakuwa anapata thawabu, wewe hauna thawabu nacho, kwa sababu kuletea nia. Innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo tunasema kuleta nia ya kuingia katika ibada ya hija au umra ndiko kunakoitwa ihram. Nia ina sehemu yake maalum inakokaa, na pale inapokosekana huko, hata kama utafanya sawa na hakuna, nafasi yake ni moyoni. Endapo utatamka kinywani tu, lakini moyoni hicho hakipo, sawa na hakuna ulichokifanya. Lakini ilikuwa moyoni tu, kinywani haukutamka kitu, ibada yako ipo, kwa sababu pale inapotakiwa nia ikae ipo. Sasa katika madhhabi Shafi'i kuna kuongezea kwamba na nuia kuingia katika ibada ya hija, tayari umeshahirimia wewe, au katika ibada ya umra tayari umeshahirimia, au katika ibada ya hija na umra, kama tutavyokuja kuzichanganua huko aina za ibada hii. Kinachofuata ni matendo yaliyo ndani ya ibada hii. Kama utasema labbaika, hayo yamo ndani ya ibada hii, labbaika alhajj au labbaika umra au labbaika alhajj wal umra, yamo ndani ya ibada ya hija, baada ya kuwa tayari umeshaleta hiyo nia.
Unapotakiwa kuileta nia hii ni pale mahala maalum pa kuingia katika ibada hiyo, na hapa inaitwa miqati. Na miqati inagawika katika sehemu mbili. Kuna miqati zamanei kwa maana ya muda, na kuna miqati makanei kwa maana ya sehemu. Hii ina maana hija ina muda wake maalum, si kabla na wala si baada ya muda huo. Kama utahirimia kabla haitakuwa hija, na kama utahirimia baada haitakuwa hija. Na muda wake unaanzia mfungo mosi, mfungo pili na siku 10 za mwanzo za mwezi wa mfungo tatu. Siku hizi ndizo siku za kuhirimia hija. Kama utahirimia kabla ya siku hizo haitakuwa hija, na kama baada ya siku hizo pia haitakuwa hija. Kwa mtu anayetokea Madina akamwekea Dhul Hulaifa ambayo hivi sasa inaitwa Abiyaru Ali au Abaru Ali. Kabla ya hapo eneo hili lilikuwa nje ya mji wa Madina, lakini sasa hivi ni katika jumla ya mji wa Madina. Hapa anayekwenda hija au Mtume sallallahu alaihi wasallam alihirimia hapa, akafanya usafi, akaoga, akaisha, akasali rakaa mbili zinaitwa rakaa za kuhirimia, akavaa nguo yake ile inayoitwa ya ihram, moja ya kujifunga chini na nyingine ya kujifunika juu. Baada ya kumaliza hizo rakaa mbili ndio akawa amehirimia. Na alipofika katika bonde, maana hapa mahala palikuwa kama pameinuka kidogo, sasa ili aendelee na safari yake, huku mbele kulikuwa kuna bonde. Alipokuwa yuko sawa juu ya mnyama, hapo akaanza kuitika labbaika, na msafara ukaanza. Watu wa Iraq akawawekea Dhatu Irq. Kuna watu watokeao sehemu za Sham, wao aliwawekea ambapo sasa hivi panaitwa Yambu, ndipo wanapohirimia. Na kuna watu wa Yemen akawawekea Yalamlam. Sasa akasema kwamba maeneo haya niliyoyataja ni kwa watu watokeao huku, waliokuwa wanaishi huku na wasiokuwa wanaishi huku, kama watakuwa wanatokea maeneo hayo. Kwa hiyo vituo hivi wanatakiwa wahirimie wale waliokuwa wanaishi maeneo hayo, lakini pia wale wataopita katika maeneo hayo, ingawa si watu wa maisha ya huko, watatakiwa wahirimie hapo kwa muda wa kuwa wanaenda katika ibada ya hija au umra. Na inakubalika ukahirimia hata nyumbani kwako, ukatoka kwenda katika hilo eneo tayari umeshahirimia, na ihramu hiyo ikazingatiwa, ingawa kilicho bora ni kuhirimia pale kwenye kituo, lakini haukubaliwi uhirimie nje ya kituo hicho baada ya kushapita, utawajibika uchinje kama tutavyokuja kueleza huko nyuma. Hiyo ni ihram. Na kuna yale ambayo ni marufuku kwa aliye katika ihram, na endapo atayafanya basi yawezekana hija ikaharibika au akawajibika kuchinja. Mambo hayo kwa mwanamume, hatakiwi avae nguo iliyoshonwa kwa kuzunguka kiungo chochote kile, iwe kichwa, iwe mkono, iwe kidole, iwe mguu, iwe mwili. Midhali kimeshonwa kwa kuzunguka kiungo au kimefumwa kwa kuzunguka kiungo, haitakubaliwa. Akifanya hivyo atawajibika kuchinja. Lakini pia hatakiwi afunike kitu kichwani kwake au kuvaa. Kwa hiyo hatakiwi avae kofia au kujifunika shuka kichwani, hatakiwi. Kama atafanya hivyo atawajibika kuchinja. Hija yake itakuwepo, lakini atawajibika achinje. Kipindi hiki kabla haijafika siku ya mwezi 10, hatakiwi akate ukucha, hatakiwi akate nywele, hatakiwi atoe damu mwilini mwake, hatakiwi ajipe manukato. Lakini anaruhusiwa kutia manukato wakati ule wa kufanya usafi katika kuhirimia. Pale anakubaliwa, anaweza kutia manukato kufanya usafi wote, alafu ndio anahirimia. Kuendelea nao inakubalika, lakini kuanzia baada ya kuhirimia la. Pia asivae kiatu cha kuingiza, kwa mfano yani labda sijui raba na vinginevyo, bali unatakiwa uvae kiatu cha kupachika kwa muda wa kuwa uko katika ihram. Haya kwa mwanamume. Pia hatakiwi kukutana na mke kwa mapenzi, hatakiwi kuzungumza maneno ya mapenzi, hatakiwi kufanya matendo ya mapenzi, hatakiwi kipindi chote hiki. Ama kwa mwanamke anacho, lakini pale inapokuwa kuna matatizo, yani kwa mfano kama ataacha wazi uso wake atasababisha fitna kwa wanaomwangalia, hapa atatakiwa afunike uso, lakini kwa sharti isiwe hicho alichofunika kimegusana na ngozi ya uso, bali atafute kitu kitachoinua ile nguo iwe imeteremka tu. So, tumesema kufunika kichwa kwa mwanamume hapa hazuiliwi kuweka bahasha yake kichwani, ingawa bahasha imefunika kichwa, lakini kubeba mzigo hakuitwi kufunika kichwa. Ilipokuwa hakuitwi hivyo, basi kunakubalika. Pia hauzuiliwi kuingia ndani ya nyumba, pamoja na kuwa hiyo nyumba itafunika kichwa chako huko, lakini kuingia ndani ya nyumba hakuitwi kufunika kichwa, kwa hiyo itakubalika. Pia hauzuiliwi kuingia ndani ya gari eti labda mpaka ufunue. Hapana, maana kuna wenzetu wengine gari anayoingia lazima afunue kwa sababu haruhusiwi kufunika kichwa kama mwanamume. Tunasema kuingia katika gari ya kuitwi kufunika kichwa, kwa hiyo utaruhusiwa. Hiyo ni ihram. Tunaenda kwenye nguzo ya pili, na pale inapokosekana nguzo hii, kwa kuwa ndiyo nguzo yenyewe ya msingi, basi maana yake hakuna hija kabisa.
Kwa muda wa kuwa haukuingia katika ihram, yote utayoyafanya nje ya kuingia katika ihram, yale yale ya hija hayatakuwa ya hija, kwa sababu ulikuwa bado hujaingia katika hija yenyewe. Pili, kusimama Arafa. Hii ni nguzo ya pili. Haji siku ya mwezi 9 mfunguo 3, baada ya kushuka jua anatakiwa awe yuko Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Na yeyote itayemkosa Arafa, basi mwaka huo hana hija, aje tena mwakani kuhirimia. Kusimama Arafa hakuna kazi fulani iliyotengwa au kupangwa, hiyo tu. La msingi unalotakiwa kulifanya pale ni kunyenyekea kwa Mola wako. Ndipo mahala pa kumuomba Mwenyezi Mungu halafu pia utatakiwa ubaki hapo mpaka jua linazama. Likishazama ndipo unapoondoka kwenda sehemu inayoitwa Muzdalifa baada ya kuzama jua. Na huko Muzdalifa ndiko utakosali magharibi na al-isha kwa kukusanya. Kule katika dhuhuri na alasiri unakusanya mwanzo wa wakati, magharibi na al-isha unakusanya mwisho wa wakati, kwa maana unisali magharibi ndani ya wakati wa al-isha, na mtalala hapa Muzdalifa. Pia hakuna kazi yoyote isiyokuwa kuleta toba, kumwomba Mwenyezi Mungu, na wala hakuna nyumba au mahala pa kukaa. Popote pale unapofikia ndipo hapo hapo unabaki hapo mpaka unasali sala ya alfajiri. Ukishasali alfajiri unasubiri kule kupambazuke na jua lichomoze. Baada ya hapo unaelekea sehemu inayoitwa Mina. Katika kutembea kwako utatembea kwa taratibu, utafika mahala panaitwa Mash'aril Haram. Hapa utasimama kidogo kuomba. Utakwenda ukapite sehemu inaitwa Wadi Muhassir. Hapa ni mahala ambapo Mwenyezi Mungu amewahilikisha wale makafiri waliokuwa chini ya uongozi wa yule Muethiopia aliyetaka kwenda kuvunja Al-Kaaba, ambao Mwenyezi Mungu akateremsha alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Walikuwa wako hapa na wakateketezwa hapa, isipokuwa wengine walirudi kama wenyewe, kama vile Abraha mwenyewe ndio kiongozi ambaye alikuwa ndio Muethiopia aliyeongoza msafara huo, akarudi ili apate kwenda kuonesha jamani, tuko hivi. Alipofika kamalizika na yeye. Mwenyezi Mungu aliteremsha ndege wenye kubeba vijiwe viwili viwili, kikimgonga mtu anapatwa na maradhi ya kupakatika nyama na kubaki frame. Ilikuwa hali ni hiyo. Kwa hiyo hapa ni sunna kwenda haraka, kwa sababu si mahala pa kheri. Arafa tumesema unatakiwa ufike pale baada ya adhuhuri.
Na uondoke pale baada ya almaghribi, yani baada ya kuzama jua. Lakini pia utahesabika bado umetekeleza wajibu uliotakiwa kama utafika kipindi cha usiku siku hii ya mwezi 10, ili mradi kabla ya alfajiri, kabla haijafika alfajiri siku ile ya kuamkia mwezi 10.